Timu ni ya taifa, maana yake ni kwamba inapeperusha bendera ya nchi, kwa maana bendera ya Tanzania. Maana yake ni kwamba kila Mtanzania jambo hili linamhusu, na ndio maana tunasema kwamba ni jambo letu. Kama ni jambo letu, basi maana yake kila mmoja linamhusu, na ndio maana kwa ukubwa wake pia leo hii hapa nipo pamoja na Watanzania mbalimbali ambao kwa umuhimu wa mchezo wenyewe, kwa uzalendo waliokuwa nao, tukaona kwa pamoja basi tuje kuzungumza na Watanzania kuhusiana na mchezo huo. Nipo na wasemaji kutoka kwenye klabu mbalimbali, naye Ahmed Ali kutokea Simba Sports Club, lakini pia vile vile naye Hashim Ibwe kutokea Azam FC. Lakini mbali ya hao nipo na wasanii mbalimbali ambao wengine ni wa Bongo Movie na wengine ni wa Bongo Flava kama ambavyo mnawaona hapa, wakiwa wameongozwa na Haji Mboto ambaye tuko naye hapa pia vile vile. Kwa hiyo yote ni kwa sababu ya utaifa ambao tunasema kwamba sisi sote ni kitu kimoja. Maanake ni kwamba Taifa Stars inatuunganisha sote, na ndio maana unaona kwamba hata wasemaji wa klabu hapa wanaweza wakakaa pamoja katika jambo kama hili, kwa sababu ni jambo letu sote, hili ni jambo la nchi. Kwa hiyo kila Mtanzania maana yake hili jambo linamhusu. Baada ya kusema hayo, nikaribishe upande mwingine tuweze kuzungumza na Watanzania kuelekea kwenye jambo lenyewe. Mimi langu ilikuwa ni utangulizi huo wa namna ambavyo timu inafanya maandalizi. Kuna mtu alisema kwamba amekimbia, lakini nashukuru kwamba ameingia. Ali Kamwe ameshaingia. Kama nilivyosema kwamba ni jambo letu, ni jambo la nchi. Kabla tujaanza hapa kina Ahmed walikuwa wanampiga madongo kidogo, anasema kwamba amewakimbia, lakini hatimaye sasa ameingia Ali Kamwe. Mboto,
Naam.
kwa mara ya kwanza tuko kwa pamoja kama nchi, tunashirikiana katika jambo hili ambalo linaihusu nchi. Tukiondoa itikadi za timu na vitu kama hivyo, inapokuja timu ya taifa, maanake ni kwamba wote tunakuwa kitu kimoja. Nini ambacho kiliwagusa zaidi mpaka mkaona kwamba hili jambo ni letu na tuweze kushiriki kwa pamoja?
Habari jamani.